Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mara katika mechi nyingine ya hii leo ya ligi kuu ambapo Biashara United nayo walikuwa dimbani kuwakaribisha Simba na mechi hii ikamalizika kwa suluhu. Timu hizi zikigawana alama moja moja.
Mm.
Sasa unaona matukio mengi ya kimchezo, hususan tukianzia pia na ubora wa uwanja tumeuona, mashabiki walisheheni kweli kweli, wote wakitaka kuliona goli. Ndicho ambacho kilikosekana katika mchezo huu, lakini wachambuzi watakuja kutuambia quality ilikuwepo na mambo mengine mengi. Simba walikuwa karibu sana kupata goli baada ya kupata mkwaju wa penati. Alikuwa ni Peter Banda aliangushwa katika eneo la hatari na mpigaji alikuwa ni John Raphael Bocco. Huyu ni nahodha El Capitano, akapewa fursa ile ya kuibeba Simba mgongoni.
Mm.
Bwana we, hichi ndio kilichotokea.
Sakho Osman ameingia ndani, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalti kwa Simba Sports Club. Kiberenge Pape Ousmane Sakho ameingia ndani ya penalty area. Referee Emmanuel Mwandembwa anafunika tuta. Salum Kipaga amechuchumaa chini akitafakari nini kimetokea. Alijaribu kucheza, hakucheza mpira Salum Kipaga. Nafasi ya dhahabu inakwenda kwa kapteni fantastic John Raphael Bocco. Nafasi ya kwa Simba, tuhesabu kutoka 5, 4, 3. Bocco John! Msatua ni shujaa, Msatua ya dakika za magharibi ya roho.
Bana, sasa John Raphael Bocco akapoteza nafasi ile ya kuipatia Simba bao. Of course ni penalty, ni tuta ambayo ilikuwa lina pressure kubwa sana. Awali nilisema alianguka ni Banda, hapana, alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Vimo vyao vinafanana hivyo, ni watu kupenya penya sana, wana mambo mengi uwanjani. Sawa, huo ndio ulikuwa mchezo mzima, tathmini yake.
Wewe tathmini yake, unajua ugumu wake unakuja ni kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji uimara wa kimwili, mechi ambayo inahitaji ubora wa krosi, mechi ambayo ilikuwa inahitaji umahiri wa kushinda mipira ya juu, na mechi ambayo pia ilikuwa inahitaji mtu ambaye anaweza akapiga mashuti ambayo yenye ufanisi. Haikuwa mechi ambayo ilihitaji pasi fupi fupi, pasi za chini, kwa sababu uwanja ulikuwa uruhusu kufanya hivyo. Na pengine pia inahitaji mtu ambaye anaweza akashinda ile mipira ya pili inayoanguka. Kama unaweza ukapiga mpira mrefu ule wa pili unaoanguka, kama kuna mtu ana timing nzuri anaweza akafanya hivyo. Kibiashara walipata moja ya chance hiyo kwa ile mipira ya pili. Ulipigwa mpira mrefu, Atupele alienda hewani na Kennedy, ile mpira wa pili Chombo Lidondo akaweka pasi nzuri tu kwa Dennis. Nafikiri Dennis kimo chake kwanza kilimsaidia ule mpira kuupiga vizuri, lakini nafikiri kama ingekuwa kushoto au kulia kwa Aishi badala ya juu, inawezekana ule mpira ungekuwa wavuni, kwa sababu Aishi alishatoka golini. Kwa kama unapiga kulia au kushoto kwa Aishi, nafikiri ule mpira unaingia wavuni. Kwa hiyo ni kidogo tu alikosa ule utulivu maybe, na of course alifanya attempt nzuri, lakini kama unahitaji iwe goli maana yake inabidi ulenge goli, either golikipa acheze au mpira uingie wavuni. Kwa hiyo mpira ulipaa juu. Kwa hiyo ilikuwa moja ya highlight kwamba ukishinda mipira ya pili, Simba nafikiri mipira ya pili mingi walikuwa wanaikosa kwa sababu kwa jinsi walivyokuwa wacheza wawili wako juu, then ukiangalia kwenye karatasi wakati unaona orodha ya majina labda unaweza ukahisi ni 3-3-2-2, kwamba kuna back 3, kuna viungo, kuna kiungo mmoja wa kati ambaye labda ni Erasto na ma wing back wawili, kwa hiyo mstari wa watu watatu, mstari wa watu watatu nyuma wa Varane sijui Kennedy pamoja na Wawa, then Dilunga Bwali, alafu John pamoja na Medi. Lakini wakati mpira umeanza ile back 3 uione ikawa ni back 4 tu, kukawa na sitting midfielders wawili Varane pamoja na Nyoni, then Dilunga na Bwalya ikabidi watanue pembeni. Shida tu ni kwamba wale wawili waliokuwa katikati ilikuwa ikipigwa mipira mirefu ni kwa sababu wote ni defensive minded, sio viungo washambuliaji. Kwa hiyo ikipigwa mipira mirefu, na kwa sababu Biashara alikuwa anacheza na back 3, Mangalu yeye ndo alikuwa ana sweep kila kitu. Kwa hiyo wenzake wale wawili ndo walikuwa wanaenda hewani na John pamoja na Medi. Kwa mipira ambayo ilikuwa ikianguka, Walikuwa tu wanaichukua viungo wa Biashara, ni kwa sababu Erasto pamoja na Enoki wako mbali, wako dipa sana. Bwalya pamoja na Dilunga wako wide sana. Kwa wale mawingback wa Biashara wakawa wanawakaba vizuri Bwalya pamoja na Dilunga.
Yeah.
Pale ndani pale mipira iliyokuwa inaanguka walikuwa wanaichukua yote Biashara, ndio maana kwao ikawa ni rahisi kupiga kwa Atupele. Na najua wengi watasema sana kwa Dennis Nkane, lakini kwangu mimi Atupele Green amecheza as a number 9 old school. Muda mwingi goli kalipa mgongo, mipira ikija anaihold, na ni muhimu sana kwa uwanja namna ile, kwa sababu long balls zitapigwa nyingi sana. Je, unaweza ukahold mipira? Kitu ambacho Kagere na Boko walishindwa kuhold mipira mingi, lakini Atupele ilikuwa ikipigwa atahold, ataweka chini, atawasubiri wenzake wafike. Kwa nafikiri yeye labda alijiandaa zaidi kwa aina ile ya game, na ndio maana labda tumemuona uwanjani. Of course ni usajili mpya, ndio maana umemuona uwanjani, lakini alikuwa amefanya kazi nzuri sana, na hata jinsi alivyokuwa anacheza na Dennis walikuwa wananikumbusha kipindi cha Emile Heskey na Michael Owen. Heskey big man anaidondosha hivyo, Owen anaipitia kwa sababu mfupi ana kasi. Na ndo alikuwa anafanya vile vile, wangeweza kupata goli kwa staili kama ile. Lakini kwangu mimi kama nasema mchezaji aliyenivutia sana leo ni golikipa wa Biashara.
Sawa.
Mipira mingi sana alikuwa anaenda kwa, tunasema kwa mamlaka, kwamba ni akienda hewani kuikamata anaikamata kweli, haipunch. Kama ya chini akienda iko hapa kweli. Inawezekana ikawa ni mipira michache sana, lakini mingi sana ilikuwa itoke mkononi. Hapa anaikamata kwenye kifua ama hapa na mikono pap, haiondoki.
Sawa bwana, tuwashukuru sana Win Princess ambao tumekuwa nao katika home ground. Asante sana, mchongo mzima bwana kupiga mkwanja uko hapa. We tembelea tu tovuti yao ya winprincess.co.tz ubashiri sports ama ucheze kasino mtandaoni. Ni rahisi sana, bofya jisajili, jaza namba ya simu alafu kisha weka nambari ya siri kwenye marketing code ama msimbo wa uuzaji kwa lugha ya Kiswahili. Wale walioweka lugha ya Kiswahili basi jaza WFM kwa herufi kubwa. Kuweka pesa kwenye akaunti yako ni rahisi mno. Unaweza kuweka pesa kupitia kampuni namba 077077 na kumbuka ni kupitia mitandao yote. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Kumbukumbu namba ni namba yako ya simu uliojisajilia. Unaweza kuweka kuanzia shilingi 100 kwenye akaunti yako ya Win Princess na unaweza kubeti kwa dau la kuanzia shilingi 1 tu. Odds ni kubwa sana na malipo ni faster. Wapige simu kupitia namba 0746 98 38 00. Wakati wowote wapigie, utapata majibu ya maswali yako yote. Shukrani sana kwa Tigo pia.
Hakika na imenogeshwa na imekuwa tamu zaidi. Hii ni Tigo Pesa Kibubu, huduma mpya kabisa hii ya kidigitali. Ukiwa mtumiaji wa Tigo Pesa ambaye umesajiliwa, unaweza kujiwekea akiba kwa njia ya kidigitali na unaweza kuhifadhi hadi shilingi milioni 10 huko kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa Kibubu. Pia unaweza kuhifadhi pesa kutoka kwenye akaunti kuu ya Tigo Pesa kwenda kwenye akaunti yako ya akiba bila makato yoyote na ukapata gawio la kila mwezi huko kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa Kibubu. Fanya hivi, ukiwa ni mtumiaji wa app kupata hii huduma rahisi, fungua app yako ya Tigo Pesa, chagua huduma za kifedha, halafu chagua akiba, kisha fuata maelekezo, utakuwa tayari umeshajiunga. Au unaweza kupiga